E bwana, mambo vipi wadau wangu, naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nimeposti hapo, nipo Zanzibar na kilichonileta Zanzibar bwana, mimi nikijaga Zanzibar na kujaga na mambo mengi, lakini huyu ndio mhusika mkuu ambaye kwa tilipu hii yeye ndo amenileta Zanzibar. Japo nikija huku nakuaga na mambo mbalimbali. Kilichonileta huku ni kwamba kitu cha kwanza nimekuja ku survey, yani nimekuja kufanya, naweza kusema kitaalamu tunaita masuala ya quality survey, yani nimekuja kuhakikisha viwango vya hii nyumba, je, kwa mfumo wa hidden iko sawa? Kwa hiyo huku nimekuja kama quality surveyor kuhakikisha viwango na ubora wa hii nyumba kwenye swala zima la roofing huko juu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi natakiwa nipande juu, sababu huku ndani mimi hakunihusu. Mimi natakiwa nipande juu, lakini kimsingi tulivyoitizama tu hii nyumba nimeona kabisa ina changamoto, kwa sababu ni jumba moja kubwa sana, yaani ni bungalow, lakini sasa naona slope yake ni ndogo. Ndo yale yale ambayo tunayazungumza, bado slope mafundi zinawashinda, bado slope wanatengeneza zinakuwa ndogo, na mwisho wa siku nini kinatokea? Ukiwa na fundi ambaye, labda hapa nitoe elimu kidogo kuhusiana na hizi nyumba za hidden. Ukiwa na fundi ambaye si fundi wa hidden, yani sio fundi wa nyumba hizi za mfumo wa paa la kuficha, madhara yake mimi nitakuja, nikishakuja kama hivi nikiona msingi ni nani, hii slope ni fupi, maana yake nitataka kuongeza kozi. Nikiongeza kozi, nyumba inakuwa juu ndefu, chini inakuwa ndogo. Yani msingi, kwa mfano kama hii nyumba umeona msingi wake ni mdogo, hata ngazi ukitizama, umeona anachokifanya, yani hata ngazi zake ameziibia fulani hivi, amekosa ngazi. Lakini hii nyumba ilitakiwa kuwa na msingi mrefu. Umeona bwana, ilitakiwa kuwa na msingi mrefu, msingi ambao na imani ungekuwa mrefu, hata mimi nikija nikisema niongeze kozi zangu, basi mambo yanakuwa bie, kwa sababu tunakuwa tumetengeneza kitu fulani kama uniform, yani juu na chini kuna fanana. Lakini sasa ushauri wangu kwenu, kabla hujafikiria kujenga nyumba ya hidden, tafuta fundi sahihi wa kuhakikisha atakujengea nyumba yako. Kwanza utapata muonekano mzuri kuanzia chini na juu kufanane. Pili, upate fundi ambaye atakayeifanya nyumba yako isivuje. Umeona bwana eh? Kwa hiyo moja kwa moja hapa twende juu tukaangalie kilichofanyika. Je, ni sawa? Mimi ni sio muongeaji sana, lakini we mdau wangu, najua nikipanda juu kuna vitu viwili vitatu. Mimi sijapanda bado, ndo napanda hapa, ndo napanda juu tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kimefanywa na mafundi wenzetu. E bwana, mashallah mashallah. E bwana, nimepanda juu nimekutana na vitu hivi hapa. Kitu cha kwanza kabisa nimekutana na ili gata, concrete gata, bonge moja la concrete gata. Hawa nahisi walipata maelekezo kutoka kwa Mr. House. Umeona bwana, concrete gata moja ya kibabe, concrete gata moja kubwa sana. Hilo hapo hilo. Umeliona? Lakini pia wamefuata principle ya hizi bomba za kutolea maji. Wameweka mbili japokuwa wamezibana, sio kesi. Wamejitahidi. Umeona bwana eh? Kwa kifupi kwenye swala zima la concrete gata wako timamu sana. Wako sawa. Nime appreciate kwenye hilo. Yani wameperform vizuri. Concrete gata pana. Hii ndio vitu ambavyo ninavyovitaka. Lakini tukija kwenye swala zima la slope, kwenye slope wamefeli. Slope hii ya concrete gata ni ndogo. Umeona bwana, ilitakiwa slope kidogo iwe kali, kwa maana hapa kuna vitu fulani wangeongeza. Wangeongeza aidha wangeongeza ila full floor, alafu baadaye ndo waje kupiga nilu yao. Umeona bwana, na huku nako wameweza, wameweka bomba mbili. Kwa hiyo hii slope tu ndio nina mashaka nayo, lakini concrete gata 100% wapo vizuri. Umeona bwana, tuje kwenye paa. Sasa kujikia kwenye paa huku kuna changamoto. Huku kuna changamoto huku. Wewe mdau wangu, sema kama huku nimewapa saluti zao, wameweza. Sasa wewe kama wewe, mimi ningekuwa na maji hapa. Da, nimejisahau sijapanda na chupa ya maji. Kuna mfano ningekupa hapa. Da, bwana nimefeli kweli, ningechukua hata maji chini ningepanda nayo. Umeona libati? Libati limekaa hivi. Yaani libati halijakaa hivi. Changamoto inaanziaga hapa sasa. Alafu sasa hebu imagine huku ni Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa unajua. Kwa hiyo hichi kisiwa chote kimezungukwa na bahari. Kwa hiyo piga ua, na hata ukiangalia huku mabati yao waga hayakai muda mrefu, yanapata kutu kwa sababu ya chumvi. Kwa hiyo chumvi inaozesha bati. Sasa ili bati ukiliweka limekaa hivi, ina maana maji Yaani hapa sio maji ya mvua. Asubuhi kunakuwa kuna ule utando ule. Umenielewa? Yenyewe si mnahitaji ile kibongo bongo, si tunaita vipi sijui. Umande, yes, kunakuwa kuna umande. Kwa ule umande ukikaa hapa haudondoki. Kwa hiyo usipodondoka unatengeneza bati kuvuja, kwa sababu utatengeneza kutu, kwa sababu maji yanatengeneza kutu, kutu itatengeneza leakage kwenye bati. Yaani bati sasa litakuwa linatengeneza matobo. Unanielewa? Bati litaoza kwa kifupi. Unanielewa? Bati litaoza kwa slope hii, sababu hapa hakuna slope. Ningepanda na maji, ningeamwaga maji pale. Alafu je, tuangalie maji yangeshuka? Jibu ni kwamba yasingeshuka. Mimi ndio nipo hapa na ndio naona wadau wangu. Si mnanielewa? Si mnanielewa? Yaani hapa kama mtu kaja kuweka bati, haija kuweka slope ya bati. Sasa hii ni changamoto, bigi changamoto ni hii hapa. Na kote at least kwenye kipande, kwa sababu uzuri wa hii nyumba ina partition. Yaani kuna huku, alafu kuna kipande hiki. Kipande hiki kidogo ameweza. Slope unaiona. Hata mwenyewe kwenye video hapo unaonaje? Kwenye video unaiona slope. Kidogo unaiona. Japo sio kali, lakini inaonekana. Huku hakuna slope. Umeona bwana? Kipande hiki hakina slope. Kipande hiki hakina slope. Slope yake ndogo sana. Hapa kajitahidi hapa. Umeona? Kipande hiki hapa na chenyewe. Umeona ninachokizungumza? Sasa subiri niongee vitu kwa evidence. Kipande hiki slope yake ya kawaida. Umeona hichi kinachotokea? Umeona? Kwa hiyo maji ikija yakikaa hapa, ili bati hapa linaanza kutengeneza, umeona? Tengeneza uchafu, tengeneza mwisho siku litaoza. Kila siku every day utakuwa unabadilisha bati. Yaani kila siku utakuwa unabadilisha bati kwa sababu hakuna slope. Lakini ukiwa na slope maji hayakai. Sijui unanielewa? Maji yanakuwa hayakai. Maji yakikaa yanatengeneza bati kuoza. Hii hapa. Unaona mambo haya? Unaona hii? Unaona hii? Unaona mambo haya? Unaona mambo haya? Maji yatakaa hapa. Unaona? Tunaongea vitu kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Mama sio, Mr. House akienda na kandia tu wenzie. Hapana, mimi sio kama ndo nimemaliza kwamba ndio fundi ndio engineer, hapana. Lakini nimetoa congratulations zao kwenye swala zima la gata. Gata wamefanya vizuri. Mimi natembea niko free, hata mpira tunacheza hapa. Hii ndio concrete gata. Maji umeapa njia yake. Lakini pia kuna kitu wamefeli kwenye concrete gata. Hii click. Hapa hii nilu nahisi haikuwekwa kwenye ubora mzuri. Pia sio mind sana, wala sio issue kabisa yani. Yaani mimi amenifurahisha sana kwenye concrete gata. Sana sana sana. Kwa sababu tunakutaga vigata vidogo. Sasa bora mtu afeli kwenye huku kuliko kwenye hili dude, kwa sababu ukifeli kwenye hili dude ndio nyumba yenyewe. Hapa marekebisho yake hapa yanawezekana ni kumwaga tu nilu, kuongeza slope. Umeona? Yaani wamenifurahisha na hisi hao walikuwa wanaangalia video zangu. Ni miongoni mwa watu ambao wananifuatilia. Umeona? Wameyatenga maji ya kule ya kule ya huku. Vile vile mifumo ile ile wameifuata. Wamefeli vitu vidogo tu. Vitu vichache sana ndio wamefeli. Vitu vidogo sana wamefeli. Kwa hiyo wadau wangu tuendelee kusubscribe. Mafundi msione hatari kujifunza. Mimi mwenyewe nimejifunza. Hii elimu mimi mwenyewe nimejifunza. Sawa. Kwa hiyo hata wewe usione hatari. Nitakupa mfano. Njoo angalia libanda kwa jirani hapa. Njoo angalia. Umeona? Lile ni banda tu. Tuachane na banda hili. Angalia banda lile pale. Unaona lile? Umeona slope ule? Na lile ndio banda ujue. Pale maji hayakai tu, akidondoka tu tap yanaondoka. Ni lile ndio banda, na ni banda tu yani. Umeona mambo haya? Hapa Kapuyanga. Maji yatakaa. Sasa mfano halisi umeona kwa jirani pale. Tunataka umeona ile king post yake kule juu. Tunataka hata hizi kwenye nyumba za nani hizi na yenyewe ina king post. Usifanye vitu ambavyo yani kwa sababu hii basi pala kuficha alionekani, slope uifanye ndogo. Tunataka, kwa nini watu wanaweka kwenye kule juu? Ni kwa sababu maji yasikae ili bati lisioze. Jamani, naongea taratibu hapa na mafundi, taratibu. Naongea na mafundi taratibu. Unakoma wapi? Subscribe hapo ili uweze kupata knowledge na skills. Kila siku nasema, kila siku nazungumza. Subscribe ili uweze kupata knowledge na skills kila siku kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpenzi wa TikTok, nenda TikTok. Nipo Mr. House Decoration, nipo. Nenda Instagram kama ni mdau wa Instagram, nipo. Nenda YouTube, nipo. Sanuka Media YouTube, nipo, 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 nipo. Kote unanipata. Ada yako ni bando tu, kuwa na internet tu. Yaani wewe ukiwa na access ya kuwa na internet umenipata na unajifunza bure. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.